Huduma kwa walimu TSC imetofautiana na idadi inayotolewa na chama cha walimu KNUT kuwa walimu zaidi ya 50,000 wanastahili kupandishwa cheo. Kwenye mahojiano ya kipekee na mwanahabari wetu mwalimu Frank Otieno, afisa mkuu wa tume hiyo Gabriel Lengoiboni amekiri kwamba kupandishwa cheo ni haki ya mwalimu yoyote yule aliyehitimu kiwango cha juu cha masomo, lakini mwajiri lazima ajulishwe ipasavyo ili kuepuka mkanganyiko kwenye takwimu zilizopo katika makao makuu ya TSC. Aidha, ameihimiza wizara ya fedha kutenga fedha za kutimiza wajibu huo.
What number of teachers are we talking about? Those who require promotions.
Gabriel Lengoiboni, afisa mkuu wa tume ya huduma kwa walimu TSC, amefungua mwaka mpya na mdahalo mwingine miongoni mwa walimu. Viongozi wa ofisi ya taifa ya chama cha walimu KNUT walipozungumza jana na wanahabari juu ya tishio la mgomo wa walimu muhula huu juu ya kupandishwa daraja kwa walimu wapatao 50,000. Lengoiboni ametoa tamko la kukanusha idadi hiyo.
We have promoted 20,225 teachers. In our records, what we have is a backlog of 6,675 teachers, and that will cost us 1,032,791,640 shillings.
There is a build-up of 53,000 teachers deserving.
And therefore, the number of teachers not promoted, the backlog, is not 53,000 teachers, as claimed by the Kenya National Union of Teachers.
Lengoiboni amewakumbusha walimu kwamba TSC haina kinyonga na mwalimu yeyote anayeongeza masomo, lakini mawasiliano yamekuwa duni baina ya baadhi ya wafanyikazi hao na waajiri wao, ndiposa mchakato huu wa kuwapandisha daraja huenda umeyumba, japo sio kwa makusudi.
Teachers go for further studies without the employer knowing that they are studying. And therefore, they just produce certificates to say, I would like to be promoted to a higher grade because I've acquired a higher qualification. But then that is not sufficient, because the scheme of service requires that there must be a vacancy existing in the authorized establishment.
Kwa upande mwingine, upo uwiano baina ya TSC na KNUT kwamba fedha zilizotolewa mwaka uliopita hazikutosha.
Money for salaries and promotions are ring-fenced in the budget.
Normally we ask for 3.5 billion Kenya shillings to promote teachers in accordance with the schemes of service that we have. I'd like to assure teachers that the government is committed to ensure that they look into their issues positively and I'll request them to go to schools, start teaching. I believe we shall agree with the Kenya National Union of Teachers and arrive at solutions that will assist the children of this country.
Viongozi wa KNUT wamealikwa kwenye mkutano hapo kesho katika ofisi kuu za TSC ili kutafuta mwafaka kwa ajili ya kuokoa muda wa masomo. Lengoiboni amesema kwamba mwafaka huo ni muhimu kwa matokeo ya watahiniwa wa mitihani ya taifa, akisisitiza kwamba matokeo duni katika baadhi ya sehemu zilizodinda kung'aa kwenye mitihani ya KCPE mwaka jana ni kutokana na migomo miwili iliyofanywa na walimu. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.